Kwa nini unajidhalilisha? Kwa nini unauza mwili wako? Kwa nini thamani ya maisha yako imekuwa si kitu kabisa na si kitu unachokiona cha maana duniani? Kumbuka wewe ni zaidi ya fedha. Kumbuka wewe ni zaidi ya dhahabu. Kumbuka wewe ni zaidi ya kitu chochote unachokijua hapa duniani cha thamani. Wewe ni zaidi ya ndege. Wewe ni zaidi ya chochote duniani. Lakini kwa nini umejifanya rahisi kuliko hata chakula? Unajua leo kuna watu wa ajabu sana duniani. Wanazini na kuuza miili yao kwa sababu ya chips. Wanazini na kuuza miili yao kwa sababu ya shilingi 10,000 au 5,000 hata 1,000. Wengi wa dada wanapanga foleni wanauza miili yao. Wengi wa kaka wanapanga foleni wananunua malaya. Wengi wa mama wametelekeza ndoa yao kwa sababu ya chips, kwa sababu ya kitu kidogo. Wengi wa baba leo wameacha ndoa yao kwa sababu ya zinaa. Maisha ya mwanadamu asipogundua uthamani alionao, kila kitu atakachokifanya atakuwa anahisi amepatia. Lakini leo wito wangu kwako mwanadamu unayenisikiliza, unayejifunza kupitia chaneli hii, ni lini utaanza kujiona ni mtu bora? Ni lini utaanza kumthamini Mungu aliyekuumba ndani yako? Kumbuka wewe una sura na mfano wa Mungu. Kwa nini Mungu unamfanyisha uzinzi? Kwa nini Mungu unamfanyisha uchafu? Kwa nini Mungu unamfanyisha ushirikina? Kwa nini leo unaenda kwa waganga kuroga ili upate mpenzi? Kwa nini leo unaenda kumchanganya mwenzako na kumwekea sumu kwenye kitu ili umuue kwa sababu ya mapenzi? Mtu aliyekukataa acha kukatae, lakini Mungu hajakukataa. Mtu aliyekuacha acha kuache, amejiacha mwenyewe. Mtu aliyesema wewe hufai, acha kuambie hufai, amesema juu yake mwenyewe. Kila anayechimba shimo atatumbukia, kila anayeviringisha jiwe litamponda, kila anayerusha jiwe litamrudia yeye. Ni kwa nini uhangaike duniani? Ninakuasa, anza kusamehe, anza kuachilia. Yeyote aliyekutukana usimrudishie tusi. Yeyote anayekuona haufai, wewe muone anafaa. Yeyote ambaye anakuambia hakutaki, ondoka kwenye maisha yake. Yeyote ambaye amekukataa, jikatae. Yeyote ambaye amesema wewe si type yake, na wewe sema mimi naondoka. Ni kwa nini ufanye hivyo? Ni kwa sababu bila kuwepo wewe hakuna chochote kwenye maisha yako kinaweza kuwepo. Kwa hiyo wewe unafaa zaidi ya chochote. Ndio maana Mungu akatuasa yeye tumpende kwa moyo wetu wote, akili zetu zote, fahamu zetu zote, na nguvu zetu zote, na fahamu zetu zote. Kwa nini? Kwa sababu yeye ametuumba na anatuwazia mema kama alivyosema kwenye Yeremia 29:11. Lakini mwanadamu tumpende kama nafsi yetu. Kama hatujipendi hatuwezi tukapenda. Kama hatujithamini hatuwezi tukawathamini wengine. Kama hatujikubali hatuwezi tukawakubali wengine. Kama hatujiamini hatuwezi tukawaamini wengine. Kama hatuna upendo hatuwezi tukawapenda wengine. Ndo upendo unapokosa kwa mwanadamu, atakacholenga ni kujitesa. Analenga kunywa sumu. Analenga kukosa thamani na kupoteza thamani kwa sababu amekataliwa. Kuna watu leo uko nao, kama wangebaki kwenye maisha yako leo usingekuwepo, ungeshakufa. Kama wangebaki kwenye maisha yako usingefanya chochote kwenye maisha. Kuna vitu leo unavililia, lakini Mungu amepambana viondoe kwenye maisha yako ili ujitambue na umtambue yeye ni nani kwenye maisha yako. Si kila aliyeondoka tumepata hasara. Si kila Mungu aliyemuondoa kwenye maisha yetu kwamba tumepoteza. Kuna wakati Mungu anatuachia nafasi ili tumtafute na tumjue zaidi, ili mwisho wa mwisho tusije tukaungana na wale ambao wataishia jehanamu ya moto. Nataka leo anza kutambua thamani yako. Usijiuze kwa shilingi 100. Usijiuze kwa sababu ya chips. Usijiuze kwa sababu ya vitu ambavyo havidumu duniani. Wewe ni wa thamani. I love you. Thank you for watching.